Viongozi wa dunia wanataka kuhakikisha kwamba vita vya Syria vinamalizika baada ya miaka 5 na kuzuia maafa yanayokabili wananchi wa kawaida wanaolazimika kukimbia makwao na kuelekea nchi jirani na Ulaya. Watajadili masuala hayo wakati wa mikutano miwili itakayozingatia swala la wakimbizi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameandaa mkutano mmoja siku ya Jumatatu.
More countries must resettle more people who have been forced from their homes.
Mataifa mengi zaidi yanabidi kuwapokea na kuwapatia hifadhi watu waliolazimika kukimbia makwao.
More countries must recognize the benefit of migration, and everyone, everywhere must stand up against animosity that so many refugees, migrants, and minority communities.
Mataifa mengi zaidi yanabidi kutambua faida za uhamiaji, na kila mtu kila mahali alipo lazima asimame wima dhidi ya chuki zinazowakabili wakimbizi, wahamiaji na jamii ya walio wachache.
Rais Barack Obama kwa upande wake atakuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa wakimbizi siku ya Jumanne. Naibu waziri wa masuala ya kitaifa Sheba Crocker anasema,
We expect that the summit will result in significant new sustained commitments to UN humanitarian appeals, expanded refugee resettlement programs or alternative legal pathways for admission.
Tunataraji mkutano wa viongozi utapelekea mataifa kutoa ahadi mpya muhimu na endelevu kutokana na wito wa huduma za dharura za Umoja wa Mataifa kupanua mipango ya kuwapokea wakimbizi au njia nyinginezo mbadala ya kuwaruhusu kuingia kihalali.
Lakini kama kawaida hakukosekani watu wasio na matumaini makubwa na mikutano hiyo katika kuweza kubadili au kuboresha maisha ya karibu wakimbizi milioni 5 wa Syria waliokimbia vita vya nchini mwao. Richard Gowan wa chuo kikuu cha Columbia anasema,
The only way you solve the Syrian crisis is through a political deal. There will be some talk about that at the General Assembly, but Vladimir Putin is not coming to New York.
Njia pekee ya kutanzua mzozo wa Syria ni kupitia makubaliano ya kisiasa. Nina hakika kutakuweko na mazungumzo juu ya swala hilo kwenye mkutano mkuu, lakini Vladimir Putin haji New York, na ikiwa Putin hayupo, huwezi kuwa na mazungumzo ya dhati juu ya Syria.
Putin's not here. You can't have serious talks about Syria.
Marekani na Russia zilikubaliana juu ya mkataba mapema mwezi huu wa kusitisha mapigano na kupeleka msaada huko Syria. Mataifa hayo mawili yamepanga pia kushirikiana katika kuwalenga magaidi, ikiwa ni pamoja na kundi la Islamic State. Basi majadiliano ya New York yatategemea ikiwa makubaliano hayo yatafanikiwa au la. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwa upande wake litakuwa na mkutano wa viongozi juu ya Syria siku ya Jumatano, lakini hakuna matumaini makubwa juu ya matokeo yake. Mkutano mwingine muhimu huko New York wiki hii utakuwa ni ule uliotayarishwa na Rais Barack Obama juu ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na nchi za Afrika. Mbali na hayo, viongozi wa nchi zote wanatazamiwa kuhutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mnamo wiki nzima. Baadhi ya viongozi wakuu wasiohudhuria mkutano wa mwaka huu ni Vladimir Putin wa Russia, Xi Jinping wa China na Angela Merkel wa Ujerumani. Hii itakuwa mara ya mwisho kwa Obama kuhutubia viongozi wa dunia kama rais, na viongozi pia watakuwa na jukumu la kumchagua katibu mkuu mpya, kwani muda wa Ban Ki-moon unamalizika Disemba 31. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.